Kombe tayari kwa kukabidhi mabingwa wa Vodacom Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2020 2021, Simba Sports Club. Asanteni sana wageni ambao mmekuja katika stage. Asanteni sana wageni ambao wamekuja katika stage, kiongozi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Sasa wachezaji wa Simba Sports Club, ukumbi ni wenu. Na sasa the countdown is on. 1, 2, mabingwa Vodacom Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2020 2021, Simba Sports Club. Baadhi ya officials wa waamuzi wa mchezo wa leo wakiongozwa na kamisa, tafadhali watakuwa wa kwanza kuvuta medali na viongozi waliopo katika stage wa mchezo wa leo wakiongozwa na kamisa wa mchezo wa leo moja kwa moja katika stage katika kuchukua.
Kitu gani ambacho unakiona Simba ambacho anaenda kukifanya mbele ya safari?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata jambo kubwa kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo. Kwetu ni heshima kubwa, imetupa faraja sana. Tumepambana, haukuwa ubingwa rahisi kama watu wengi wanavyodhani, lakini tumeweza. Najua mwakani pia tutachukua, na najua pia itakuwa ngumu sana, lakini mwisho wa siku tutaweza, tutachukua tena na tena, kwa sababu tuna nia ya kuifanya Simba iwe mtawala wa soka la Tanzania. Lakini baada ya hapo, lengo kuu la Simba, lengo kuu la klabu hii, nilikuwa naongea hata na mwenyekiti half time Bwana Mohamed Dewji, ni kushinda taji la Afrika. Guys, tumefurahi, lakini kiukweli sio malengo yetu mwaka huu. Malengo yetu ni kupigania mataji ya Afrika. Hili la nyumbani kwetu ni obvious, kwetu ni wajibu, kwetu halina hiari. Sisi tutashinda tena na tena na tena. Lazima tupate support ya hawa fans. Ndio maana nimekimbilia kuwashukuru. Hawa ndio mastaa wetu, hawa ndio waliofanya Simba iwe hapa. Hakuna star Simba kuzidi washabiki wetu. Hawa wametusupport katika kila hali. Tulipopoteza walituunga mkono, tulipotaka kuanguka walitunyanyua. Washabiki wa Simba, shukran sana. Bila nyinyi Simba isingeshinda ile taji.
Nawashukuru sana washabiki kwa niaba ya uongozi. Thanks a lot our fans.
Haji, mnatoka hapa sasa. Nguvu yote inaenda Kigoma kwenye fainali dhidi ya Yanga. Unaionaje fainali?
Of course finali always inakuwa finali. Finali hata ukicheza na timu ndogo au timu dhaifu, ili mradi inaitwa finali, finali ni ngumu. Lakini tumejipanga, tumedhamiria kuwapa furaha ya mwisho washabiki wetu kabla msimu haujafungwa. Simba hii haiwezi kufungwa na Yanga mara mbili at any cost. Walichopita wao kulia, sisi tutapita kulia huko huko, tutapita kinguvu zaidi. Tunajua mtego wao na tutautegua. Tunaujua mtego wao na tutautegua kwa tahadhari kubwa. Simba haitashinda tu fainali, itashinda kwa kishindo. I'll promise you guys. Hatuendi kushinda tu, tunakwenda kushinda kwa kishindo. Fluku waahidi mara mbili brother.
Wanasema mzee Mpili ametangulia Kigoma.
Achana na mambo ya mzee Mpili, mechi ya mpira inachezwa uwanjani. Kama Mpili angekuwa anachezesha mechi angekuwa mabingwa. Mwaka wa 4 Mpili hayupo. Mwaka wa 4 tunachukua ubingwa, Mpili alikuwepo wapi? Mpira unachezwa pale uwanjani. Kilichotokea ni fluke, na fluke haiji mara mbili. Tunaenda kuwafunga kwa kuwafedhehesha. Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha. Tutashinda ubingwa FA. Wachezaji wale hawawezi kutuangusha mara mbili. Washabiki, asanteni sana. Thanks again. Thanks, thanks, thanks. Mmefanya jambo kubwa na mnaendelea kuisaidia klabu hii. Asanteni waandishi wa habari, shukran sana. Hongereni sana.
Kwa uwekezaji wake, kwa nguvu zake, tusingefika hapa bila mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji.
Unazungumziaje msimu ulivyokuwa, changamoto na mambo mliyopitia mpaka kukamilisha mkiwa na mafanikio katika upande wa wanawake na wanaume?
Mashabiki, tafadhali tunaomba msiingie uwanjani, tunaomba muondoke eneo la uwanja. Eneo la kuchezea ni maalum kwa ajili ya wachezaji
Inakuonesha ukubwa wa Simba. Sisi wanyenyekevu, sisi wataalam sana kwenye mambo yetu, tunajua tunachokifanya uwanjani.
na mazoezi mengine. Mtoa chuma, tunaomba msiingie.
Tumesajili vizuri, ndio maana wachezaji wetu wametokea kuwa mabingwa, timu kwa ujumla zote mbili, ndio maana inaitwa back to back, back to back zote mbili na mara mbili. Upande wa wanaume mara nne, which means tumewekeza vizuri na juhudi zote. Tutakuwa uongo, bila investment, uwekezaji wa mwenyekiti wa bodi tusingefika hapa kwa kweli.
Sawa, mmekuwa mkionyesha tamaa kubwa sana ya kufikia mafanikio kimataifa. Mpango wa mwakani ukoje?
Kuwekeza zaidi upande wa wachezaji na utaona mambo mazuri kipindi cha usajili. Asante.
Tutegemee majina makubwa kwenye upande wa usajili?
Neno moja tu kubwa ambalo kwa ile huge massive ya watu wana Simba sasa, labda wakuelewe wewe ndo Simba wa Yuda, unawaambia?
Ndio. Yaani mimi na nikiwepo Simba wote wananijua, hata Yanga wananifahamu. Wakati mimi ni katibu mkuu, Mheshimiwa Dalali ndio mwenyekiti wangu. Tumemaliza ligi hatukufungwa hata mechi. Na mpaka tunaondoka madarakani hatukufungwa na Yanga. Tumefungwa mechi na Mwalala kwa miaka 4. Hebu fikiria watu mnaongoza miaka 4 mnafungwa na Yanga mara hii, zingine zote wanapigwa tu. Mimi ndio Simba wa Yuda, nimebaki peke yangu Afrika nzima.
Okay, Simba wa Yuda kwa sisi ambao tulichelewa.
Ndio.
Mmeweza kuchukua bingwa mara 4 mfululizo.
Yeah.
Simba imeimarika kimataifa, kitaifa. Unahisi Simba wanaweza kachukua zaidi ya miaka 10 kama anavyosema msemaji wa Simba?
Hapana, msemaji wa Simba ni msemaji wa Simba, mimi ni kiongozi. Mimi nilitoa ahadi wakati naacha uwenyekiti. Nilikuwa kaimu mwenyekiti, nikamwachia mwenzangu, nikamwambia nimekuachia Simba iliyonona na nina hakika tutachukua mara ya 4, na kweli imetimia, sio? Nasema tutajiimarisha baada ya Kigoma. Kigoma tunaenda kumuondoa Yanga kwa sababu sisi hatutaki Yanga aende kimataifa bila mgongo wetu. Kwa hiyo lazima apigwe. Na mimi mwenyewe ndio nakwenda. Na Kigoma ni kwetu. Viunga vyote kuanzia Gungu, Kahabwa, sijui uje Ujiji, uje Kibirizi, kule ni nyumbani kwetu.
Lakini mzee Mpili ameshatangulia, wewe unasema una watu, ushawatarisha watu.
Mimi sikiliza nikwambie, mzee mpira wala simjui. Mimi Yanga nimemuona Kondo Kipwata, nimemuona Tabu Mangala, nimemuona Mohamed Mwinchande, nimemuona Mintumu Ali, au watu hawajui. Mtu anayeweza kuwajua ni kama wa umri wangu. Hapa jirani jirani nimemuona mtu mmoja anaitwa Matunda Ngozoma, Jabiri Katundu, kina Titus nani, kina Bandawe, Billy Bandawe, babake na Titus Bandawe aliocheza Coast na timu ya taifa. Kwa hiyo mimi ni mkongwe kwenye mpira. Mimi ni gwiji wa mpira. Na bahati mbaya Nasema bahati mbaya kuna sehemu fulani tulikosea kidogo. Mzee Pilipili anaitwa?
Mzee Mpili.
Eh?
Mzee Mpili.
Hebu tamka vizuri.
Mzee Mpili.
Sasa nyinyi mnajua mimi ni Simba Yuda. Afrika nzima tulikuwa hawa. Na Haile Selassie sasa ameshakufa, nimebaki peke yangu. Kwa hiyo atajua tarehe 25 kama Simba Yuda yupo.
Wewe unamtumia salamu Mzee Mpili.
Mtoto mdogo simjui sasa sasa nitamtumia salamu mtu simjui. Kwenye Yanga nimekutajia watu na wajua.
Lakini Mzee Mpili humtambui.
Simjui Pilipili sijui, hebu taja vizuri.
Mzee Mpili.
Hata kwa
Hujamuona ametrend hivi juzi.
Na sina muda wa kuangalia mtu ambaye simjui. Wako watu Yanga na wafahamu. Mimi unaona nimeiwahi Sunderland. Katika watu waliobaki kwenye Simba wanaifahamu Yanga na Simba kindakindaki, Matandu na Ukoko ni mimi. Mimi nimeiwahi Sunderland. Pale pale na wapendi faida. Pale shule ya Uhuru kuna shule moja inaitwa Benjamin William Mkapa. Pale kulikuwa na vijawanja hivi na cha tatu kimebaki, viwili wameviondoa, wamejenga shule. Pale mzee Kilomoni anacheza namwangalia kwa macho. Babake na Mkwabe mzee Fikiri anacheza namuona hivi. Shida Stua. Ha? Anacheza Haji Leso, Mustafa Choteka, Ali Kajo. Wote nawaona. Sasa mzee Mpili yuko wapi? Namuona mzee Kondo Kipwata, namuona Tabu Mangara, nawaona kina Shirazi. Huyu Pilipili katoka wapi? Kule kuna mafuta ya mnyemwe. Akimwagia tu pilipili wala haiwashi. Inakuwa kama tunda tu.
Okay, nakushukuru.
Asante.
Kwetu ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri sana kama wachezaji bana ili kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama timu, kama wachezaji tulivyoweza kutoa ubingwa ndio furaha yetu na furaha ya mashabiki wetu. Kwa hiyo kwa hiki nadhani sisi tunajivunia kama wachezaji, lakini pia na mashabiki wanajivunia kwa kuona wachezaji wao wanapambana kwa ajili ya klabu na wanapambana kwa ajili yao.
Na msimu mzima unauzungumziaje kwa kiwango chako na pia kwa timu yako?
Yes, kama timu msimu ulikuwa ni msimu mgumu. Tuliweza kupambana na tulikuwa katika msimu ambao tulikuwa na mechi nyingi zaidi, na kama mnavyofahamu ilikuwa pia msimu wa corona ilikuwemo sana, na tulikuwa tunapambana mashindano ya kimataifa na ligi kukiwa ndani ya corona. Kwa hiyo kikubwa wachezaji tulipambana, viongozi walifanya jitihada kubwa kuhakikisha wanatupa nguvu ili tuweze kufanikisha kile ambacho tunapaswa kufanya ndani ya uwanja, na hatimaye tumeweza kuwa mabingwa na leo tumeweza kuchukua kikombe chetu ndani ya uwanja wa nyumbani.
Na kiwango chako
Binafsi, yes, nadhani nizungumzie timu. Kama timu tumekuwa tunafanya kazi vizuri, tunafanya kazi pamoja. Kwa upande wangu, magolikipa wenzangu tumekuwa ni watu ambao tunashirikiana vizuri tukiwa mazoezini na mpaka kwenye mechi, na hicho ni kitu ambacho kinatupa nguvu na kutufanya tunaendelea kufanya vizuri. Yes, itakuwa mchezo mgumu na kama unavyofahamu itakuwa ni mchezo wa ni dabi na ni watu ambao tumekuwa tukicheza mechi na mechi inakuwa ni mechi ngumu na kila mtu anapambana kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo tunajiandaa, nadhani tunajiandaa vizuri kuona tunafanya tofauti na kile tulichokifanya katika mchezo uliopita, kwa sababu tuliweza kupoteza, na hiyo nadhani ni finali. Finali ni finali, hamna tena mechi nyingine itakayokuja tofauti na hiyo, na pia itakuwa ni mechi nzuri zaidi ya kuweza kumaliza msimu au kufunga katika msimu wa 2021.
Labda magolikipa wengine wamekuwa wanashindwa kuko challenge na bila shaka unaelekea kuchukua golikipa bora kwa mara nyingine tena. Unadhani hamna golikipa na kuchallenge?
Hapana. Hapana, challenge ipo na challenge ni kubwa kama mnavyofahamu. Tumekuwa na msimu. Yes. Swali lako please. Rudia.
Nimesema mpaka sasa hivi wewe ndio golikipa unaongoza kwa clean sheet nyingi. Na bila shaka utakuwa golikipa bora kwa maana ya performance yako. Unadhani hakuna golikipa ambaye anakuchallenge?
Yes, magolikipa wako wengi wazuri na wapo wengi waliofanya vizuri, lakini unapozungumzia clean sheet hapo, unapozungumzia kutengeneza ni kitu kigumu sana. Unajua kupata clean sheet kwenye mchezo ni kitu kigumu, na binafsi sio mtu ambaye anaweza napanga kwamba leo nitapanda clean sheet. Muda mwingine ni Mwenyezi Mungu, kile ambacho anakipanga ndio kinatokea, kwa sababu kuna muda ambao unaweza kusema leo ngoja nikapambane nisiruhusu goli na ukaruhusu goli, na goli unaweza ukaruhusu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kikubwa ni jitihada, na kama wenzangu wanavyofanya, wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha nyavu zao hawaruhusu goli kwenye nyavu zao, lakini inatokea bahati mbaya wanaruhusu, lakini sio kitu ambacho wanataka. Lakini mimi cha kumshukuru Mungu ni kwamba napata clean sheet na hicho ndo ambacho kinaendelea kuniweka vizuri zaidi. Asante sana.
Tunasema kwamba msimu huu na misimu iliyopita ugumu ulikuwa wapi kama golikipa?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu kila timu ilikuwa imejipanga kwa ajili ya kupambana, na unaona mechi, kila mtu unapoenda na matokeo uwanjani, mwisho wa siku unakuja unakuta tofauti, na ndio maana kuna mechi zingine sisi zilikuwa ngumu, na unaona mpaka tunafika huku ni kwa sababu ya umoja wetu pamoja na mwalimu wetu na viongozi wetu.
Okay.
Nyinyi kama wachezaji, mchezo leo umeisha. Kinachofuata ni fainali Kigoma dhidi ya Yanga. Mchezo kama huo wachezaji kwenye kambini huko mnauchukulia vipi?
Huwa tunachukulia mchezo ni kawaida, tunaona kawaida, lakini tunapofika muda wa kupambana unakuwa ni mgumu, na kwa sababu kila mtu anahitaji matokeo, kwa sababu mechi yenyewe ni mechi moja tu ya fainali. Kwa hiyo sisi huwa manake kuanzia leo, kuanzia kesho na kuendelea, tayari tunaweka fikra zetu kwenye mechi ya fainali na tutapambana mpaka mwisho, na mwisho wa siku Mungu akijalia tutachukua ubingwa.
Okay, mashabiki wanajiuliza Beno vipi, bado ataendelea kusalia Simba?
Hilo siwezi kuongelea kwa sasa, nafikiri baada ya kumaliza mechi ya fainali itajulikana. Nimefikia, japo nimecheza mechi chache, lakini nilichokuwa na malengo nacho nimefikia, na bado nimeendelea kupambana, nimezidi kuonyesha, mwalimu kaniamini na mimi nimeonyesha uwezo wangu. Nafikiri tuombe Mungu, tuwezi kujua mbeleni itakuwaje.
Kwa namna yako wewe kama mchezaji una furaha?
Mimi na furaha, na ndio maana unaona mara nyingi ninapokuwa na mwenzangu anacheza mimi pia nafurahi, kwa sababu tunachokitafuta kwanza ni kitu cha timu, na baadaye umoja wetu si ndio unaotusaidia mpaka unaona tuna perform.
Tuzungumzie John Raphael Bocco, hatimaye amemvua ule uking Meddie Kagere, msimu miwili akiwa mfungaji bora. Leo John Bocco anaibuka mfungaji bora kidogo tu.
Wote ni wachezaji wazuri, nafikiri ilikuwa ni nafasi tu. Kuna mwingine kacheza mechi chache, mwingine kacheza mechi nyingi, lakini mtu anaye kila striker anayepata nafasi anafunga. Unaona Bocco alikaa muda mrefu nje, lakini mwisho wa siku amerudi, amefunga. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni muda tu wa nafasi na mwalimu anayetaka striker yote kumtumia.